Yetu imeshakatwa tayari kwa ajili ya sisi wote kushiriki. Na wanangu nyumbani wakionaga hiyo wanasemaga ni happy birthday. Wao walikuwa kwenye keki. Wanasemaga imekuja happy birthday. Kwa hiyo najua kuna ndugu zangu leo wameita happy birthday hiyo. Lakini tutaenda kwa utaratibu huu, maana tuko wengi. Tukisema kila mtu alishwe keki mahali hapa, tutachukua masaa mawili mengine mbele, na muda unaenda, watu wanataka kula na mambo mengine. Kwa hiyo tutafanya utaratibu fulani. Kuna watu wachache watapita hapa mbele kwa ajili ya kulishwa keki na mchungaji na mama mchungaji, halafu wale wengine ambao tumebaki, kila mtu atakula hii keki. Kila mtu, ndio maana ya maadhimisho tumesema kila mtu lazima apate keki. Lakini tulio wengi tutakutana na keki hapo nje kwenye buffet. Haleluya. Tukisema wote tulipo hapa kila mtu apite mbele hapa kulishwa keki, itatugharimu muda mwingi sana. Kwa hiyo baba na mama watalisha watu wachache, and then wengine wote tutakutana na keki pale nje, lakini kila mtu atapata keki. Na kwa kusema hayo, tutaanza na baba na mama wenyewe kwanza walishane. Sisi tunafungisha ndoa nyingine, Mungu wangu. Mpaka wakalishane wao kwa wao kwa kazi kubwa waliotufanya kutulea mpaka tumefika hapa. Tunatamani kuona upendo wa baba na mama nao wakilishana keki. DJ bwana hajakata kawimbo. Ona kumbe hawajasahau. Hawajasahau. Ona madoido wamefanya kwanza. Amina. Mungu awabariki baba na mama. Tunawashukuru sana. Na baada ya hapo tutawakaribisha mwangalizi na mama na wapite mbele kwa ajili ya kulishwa keki. Kwa ajili ya kulishwa keki na baba na mama. Makofi mengi na vigelegele. Amina. Baada ya hapo tutaita wazee wa kanisa kwa ajili ya kupata keki. Hao ni wazee wetu wanafanya kazi kubwa. Sorry, kabla ya wazee naomba nimuinue kwanza mchungaji Upendo kwanza akapate keki. Kabla ya wazee, alafu baada ya mchungaji Upendo watakuja wazee.
Asante Bwana, asante Bwana, ni wewe tu ninashukuru. Wanipa nguvu hata nikichoka, ni wewe tu ninashukuru. Asante Bwana, asante Bwana, ni wewe tu ninashukuru. Wanipa nguvu hata Choka ni